Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Mtazamaji unayofuata kipindi chetu, kama mlivyowaambieni, kuna baridi kibao leo Sakata TV na tukishirikiana na Memes Television nyumbani, tuko na mwanamama tumemfata Sweden. Tumetoka ni mbali sana, kilomita 1700 tukapita Stockholm, lakini hapa tuko Västerås. Na madhumuni yetu tulikuwa tukuja kuwaona ndugu zetu hususan tukiarifiwa na Bwana Papa Bone, lakini tukasema kuna mwanamama tulimuona kwenye YouTube na akiwa na platform yake television, na si mwingine ni bibie akiitwa kwa jina maarufu, jina lako
Mimi naitwa Annick.
Anike. Anike, nilikuona uko na television na television yako inazungumza habari gani?
Mimi television yangu inazungumza kwa lugha ya taifa Ingo ni Mibano.
Ingo ni mibano, ni kwamba tu katika lugha ya Kiswahili unazungumzia mambo ya ustawi wa jamii, ustawi wa jamii eh?
Yeah.
Na kwa nini uliweza kuanza, haukutafuta mambo mengine, ulienda moja kwa moja kwenye Ingo ni Mibano, yani ustawi wa jamii?
Mimi niliweza kujiwaza hicho kitu kwa sababu ndoa za sasa ni ndoa zina matatizo sana.
Ndoa ndoano
Ndoa yani nikimaanisha urugo.
yani tunakwenda huko huko, usijali.
Naweza kusema kama pana matatizo mengi katika jamii duniani kote, sio Ulaya kwa upeke, na sio mara nyingi kuongelea hilo jambo, utasema watu wanaliogopa kuliongelea, na ndio maana nikasema wacha niweze kuanza.
Katika jamii ya watu Ulaya au duniani kote. Asante. Ndio, ndio kufungua mlango kile wamechokiona kwamba ni mwiko, wewe ukaamua ukizungumze.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, ni kwamba tu tayari mnayotufuata kwenye televisheni zetu ni kipindi ni kizito, na mawaidha haya aidha kuzungumza mada kama hii ni mada nzito, hususan kwa wale vijana wanaooa. Sasa bi mkubwa Annick, ukiona ndoa nyingi sana hapa Ulaya ni ndoa zinazodumu na zingine hazidumu. Ukiona ndoa za Afrika ni ndoa zinadumu lakini hazidumu. Lakini wewe, tofauti ya ndoa za Afrika na ndoa za hapa, tofauti yake unaona nini?
Ya tofauti ya ndoa za hapa na ndoa za Afrika piko tofauti, lakini zote zinafanya mamoja, zinaachika.
Zote zinafanana, wote wanaachika.
Yeah. Yeah.
Lakini hapa Ulaya tunasaidiana kuliko Afrika. Maanake Afrika mwanaume ndio mwanaume.
Ya Afrika mwanaume ndo mwanaume, lakini hivi sasa utasema wanaanza kuingia kwenye civilization na wenyewe wanawake wanakuwa wanasaidia, wanatumika na wenyewe, which mean unaona inakuja kuwa sawasawa.
Na wao wanaingia katika mkondo wa wengine, yani ulimwengu wa kisasa yani ndio. Aha. Nasikia na Afrika wanabaki wanafukuza wanaume. Ametaka kuzungumza vizuri sana. Haya basi mpenzi mtazamaji unafuata msiku za usoni mnakumbuka kipindi tumechokifanya Uholanzi, leo tuko Sweden, ni matatizo ya ndoa. Fifi alizungumza kusema kwamba wanaume na wanawake ni lazima waelewane. Kwako maelewano ni nini?
Ya, ni lazima waelewano juu wakati walitafutana palikuwa maelewano, na madhumuni ya kusema wafunge ndoa kusema waelewane mpaka kufa kawaida.
Wamalize huko, waelewane mpaka kufa. Hivyo unaona watu wanaweza kuelewana na kufa. Wakisema leta kifo tuelewane, nani atachagua nani ataenda mbele moja.
Ni vizuri sana tuelewane mpaka
Mfie pamoja, mfie pamoja. Lakini kweli wanasema tuzikane.
ya.
Watoto hapa Ulaya adabu zao zina athari ya ndoa au ni athari ya dunia yote? Maanake athari, nataka kusema consequence, ni juu ya ndoa au ni juu ya matatizo tu? Watu wanapenda hela, wanasahau education ya watoto,
Ya, nawaza watoto na wao ndoa ikishavurugika lazima na watoto waathiri.
na watoto inawaathiri.
Hiyo ni kawaida, inaeleweka juu watoto watasambaa, inasikilizika, lakini na
Ehe, ndio. Hapa Sweden wanachika sana wazungu.
Sweden na wazungu wanaachika.
Maanake watu wanatufuata, wasizani tuko tunazungumza mambo ya watu kutoka Afrika, tunazungumza muhimu. Kwani una miaka mingapi hapa?
Mimi nimekuja hapa
2004.
2004.
Ushakuwa bikizee hapa.
Yeah.
Watoto zako wanazungumza hichi Kisweden.
Yeah.
Na wanazungumza Kirundi na Kiswahili au unawaambiaga Kiswahili alafu wanakwambia zile.
Kama kawaida. Mara nyingi mimi nawazungumzisha lugha ya Kirundi, niko Mrundi.
Aha. Mrundi kazi eh?
Lakini wanajibu, kuna wenyewe hawawezi kujibu ila wanasikia.
Mada ya leo ni mada kubwa sana, tutaweza kukuarifu kwenye studio zetu siku za usoni, lakini wewe unapofanya hichi kipindi chako unaona kwamba haujapata visanga vinakufuatilia, wewe yamekushinda yako sasa unalalia we. Huo ni mfano, haujapata visanga vya namna
Ni lazima changamoto ziwe juu unapoanzisha kitu, watu ni wepesi kwa kusema.
aha, yani hukujaji
Ya, wako na judgment, lakini ni kawaida tu baravuga ati
ntivyoroshe,
ntivyoroshe, ariko iyo utanguye ikintu urabandanya.
urabandanya.
Kuko abantu bazokwama bavuga.
Na kumutamukanyi wawe we uriko urakora izi ngora za televiziyo la nini watoto haja kutizama lukijiji kaza we vitu gani uko unafanya?
Hapana, juu mtambukanyi wanje na yeye ni ana television, radio television, MMS.
Ana hizi harakati hizi. Lu. Aha.
Yani ni kama vile tuko ya tuko sawa sawa kabisa.
Mko kwenye mkondo mmoja, yani hapo mko sawa sawa. Na mataja ya mavuta.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, iwapo watu wataenda kwenye lengo moja, basi nafikiri wewe sasa ni maji baridi, kwa maana ikiwa mume wako ni mwandishi wa habari na anaelewa, anaposikia hizo shutuma na lawama, anakwambiaje?
Yeah.
Anakwambia go ahead au
Shutuma na lawama sisi tumezizoea sisi juu sisi tulikuwa wastar tangu tungali wadogo Burundi, tuliweza kucheza mchezo wetu Sidarateye.
Aha, nakumbuka nyinyi mmecheza kwenye Sidarate. Na mpenzi mtazamaji, hapa ni kumbukumbu.
Yeah.
Kwa hiyo wale wote mlikuwa hamwakumbuki, basi ndio hao wameshakuwa mama wazima, na sisi wenyewe ndo tunakwenda tumekuwa wazee, lakini kinachonifurahisha ni kwamba tunakutana na watu mbalimbali. Tuko Sweden, kesho kutwa tuko Denmark, tutakuwa Amerika. Hii ni Sakata TV vile vile tukishirikiana na Memes. Mugabo rero wacha tuchange lugha. Ubu buzima buroroshe.
Ubuzima n'ukuri bworoshe, gira mwabonye muri Sweden ingene hameze, harakanye, hari amaneje menshi, biragoye ariko.
Bana ntivyari vyoroshe, ikirato cagumyeyo jewe ntivyari binyoye. Ngira ngo rero nshatse kugira ngo turangize, twari mu Kiswahili kwa maana televiziyo yetu inazungumza katika lugha ya Kiswahili. Ningependelea kurangiza akamo uteye abadukurikirana kandi batakumva mu biganiro ugira, batakumva mu vyiyumviro, batarabona ngo twavuga uguruke, unawambia nini?
Mimi naweza kuambia abataranyumva nitwa ANNICK BELLA mu kiganiro ca YouTube, mfise chaîne ya YouTube.
Aha. Hiyo tunajua, usiwe na wasiwasi.
Hama bataravuga ati buguruke, nibaza ko hageze ko kuguruka, hariho the media barashobora kuraba Sakata irahari, MMS irahari,
Urakoze. Urakoze.
hariho ama chaîne menshi bashobora kuraba ko bashobora kuba develop umutwe, bisanure bavuge
Bisanura ivyiyumviro kugira ngo baserure iryo bagona.
ego.
Abari Burundi nabo babwirwa iki?
Abarundi nabo nyene bobikurikirana kuko ama internet arahari, hari bafise ama WhatsApp, baragenda mu bintu vyinshi, ama Instagram, ego ni Burundi harateye imbere cane.
Aha. Amatwi adusumira ngo menga turonka amafaranga menshi, ivyo bari byo
Navyo nta kuri YouTube nta nibaza ko nabo bobikora kugira barabe ico
kuri YouTube. Unaweza kuongeza makonkurrency ba. Naam, nafikiri kwa kumalizia tunatoa shukrani za dhati. Leo tumechanga lugha kwa maana tuko nyumbani diaspora na wakazi business. Tunatoa shukrani za dhati kwa leo tupokea wote, na tukisema kwamba imana idufashije, na hapa tukisema na haya na tunasema tawakala ala Allah, sisi ni baadhi ya wenye kuamini Mungu, tuweze kukutana siku nyingine, na tunatoa shukrani za dhati bi mkubwa kuweza kutupokea nyumbani kwako. Tulipiga hodi pale tukaanguka, lakini na haukuona, tumejikunguta tu, lakini tunasema poleni na baridi hii.
Asante sana.
Asante.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.